Umuhimu wa Roho Mtakatifu katika maisha na huduma. Miaka ya zamani wakati tunampa Yesu maisha sisi, watu walikuwa wanafuatilia sana kujazwa Roho Mtakatifu. Yaani hata mtu akikwambia nimeokoka, bado unamwambia umejazwa Roho Mtakatifu. Kwa ilikuwa ni kama jambo la pili kwamba ingawa umeokoka, lakini hatua ya pili ya muhimu sana ya kujazwa Roho Mtakatifu ili kukusaidia kuweza kunufaika na mambo mengi ambayo Mungu ameandaa kwa ajili yetu kupitia Roho Mtakatifu. Jambo la kwanza kwamba Bwana Yesu hakuruhusu wanafunzi wake watumike kabla ya kujazwa Roho Mtakatifu. Yaani hakupenda kwamba wanafunzi wake waingie katika huduma bila kujazwa kwanza Roho Mtakatifu. Ndio maana tunaona maandiko kama Luka 24 mstari wa 49 akituambia, natazama nawaletea juu yenu ahadi ya Baba yangu, lakini kaeni humu mjini hata mvikwe uwezo utokao juu. Tunamuona Bwana Yesu akiwaambia wanafunzi wake kwamba wabaki Yerusalemu, wasije wakaona kwa vile amewafundisha miaka 3.5 basi sasa wameshaiva waingie kazini tu. Na wameokoka, wamemwamini Yesu na wametoa mapepo, wamefanya kazi na Yesu katika kipindi fulani. Lakini Yesu akawaambia, tafadhalini sana, kaeni humu mjini, msirudi nyumbani Galilaya mpaka mvikwe uwezo utokao juu. Kwa nini? Bwana Yesu, unajua yeye alikuwa 100% ni Mungu, 100% ni binadamu. Kwa hiyo akaona kwamba hawa watu wakiendelea na ubinadamu wao bila kuwa na Roho Mtakatifu anayejua mbinguni, anayejua mambo ya mbingu yalivyo, alafu anaenda kupambana na shetani ambaye amewahi kukaa mbinguni na ana maisha marefu kuliko mtu yeyote, hakuna kitu atakachokifanya. Kwa hiyo haiwezekani tukamshinda shetani bila kumpewa Roho Mtakatifu ambaye anatoka mbinguni, ambaye anaweza akatuonjesha mambo ya mbinguni, akatujulisha mbinguni kukoje hata kabla hatujafika. Kwa hiyo tunadanganywa na shetani kwa sababu hatujawahi kufika mbinguni na yeye anapajua. Kwa hiyo ukiwa umeokoka tu alafu huna nguvu za Roho Mtakatifu ni hatari. Na ndio maana akwambia mvikwe kwanza uwezo utokao juu. Lakini pia kwenye Matendo ya Mitume mlango wa kwanza mstari wa 4, hata alipokuwa amekutana nao aliwaagiza wasitoke Yerusalemu, bali waingoje ahadi ya Baba ambayo mlisikia habari zake kwangu. Kwa hiyo tunaona hapa akiendelea kuonyesha hilo kwamba wasitoke Yerusalemu, kwa sababu ile ahadi haitashuka wakiwa Galilaya, itashuka Yerusalemu. Waingoje ahadi hiyo, wapokee hiyo nguvu, na ndipo wataweza kwenda mbele katika utumishi wao. Kwa hiyo tunaona hilo kwamba leo hii tuna watu wangapi ambao walipopata wito wameenda chuo cha Biblia. Kule kwenye chuo cha Biblia wakapewa cheti, wakapewa shahada, wakapewa diploma, na walipopata kule wanakuja sasa kanisani wanafanya kazi ya Mungu kwa sababu ya cheti cha chuo. Lakini ukiwauliza kuhusu Roho Mtakatifu hawajui hicho kitu. Na ndio maana kuna mtumishi mmoja kwenye Biblia alikuwa anahubiri, anawakwa roho kabisa, anahubiri neno la Mungu lakini hajui Roho Mtakatifu. Na Priscilla na Akila walivyomsikia anahubiri anachemka kabisa, lakini wakagundua kwamba anajua ubatizo wa Yohana tu, hajui ubatizo wa Yesu wala hajui mambo ya Roho Mtakatifu. Wakamchukua pembeni wakamwambia, ndio, ni kweli unahubiri neno la Mungu vizuri, lakini kuna kitu kimepungua kwako. Kwa hiyo ndipo akamueleza na akapokea sasa Roho Mtakatifu, akatumika katika uwezo wa Roho Mtakatifu. Amen. Amen. Kuna watu wengi wanaotumika katika uwezo wa nguvu zao wenyewe. Kwa hiyo tunahitaji tutambue kwamba bila Roho Mtakatifu hatuwezi kufanya chochote. Kuna makanisa yanakazia sana mafundisho na semina, iko ni sawa, lakini hayakazii Roho Mtakatifu. Hayakazii kujazwa Roho Mtakatifu, kutembea na nguvu za Mungu, kuongozwa na Mungu. Maana Biblia inasema wanaoongozwa na Roho wa Mungu hao ndio wana wa Mungu. Maana yake ni kwamba kama mtu anaongozwa na akili zake tu na utayari wake. Ndio maana kwenye kitabu nilichoandika cha Kilio cha Wachungaji niliwahi kueleza hicho kitu kwamba kuna watu wameitwa na Mungu, lakini kuna watu wameitwa na wanadamu tu. Au wamejisikia tu. Lakini hana wito, hana nguvu ya Mungu iliyoko, na Mungu ndiye anayeweza kutuwezesha kwenye hii kazi, maana ya kwake. Kwa jambo la muhimu hapo tunalojifunza ni kwamba tunahitajika Roho Mtakatifu atusaidie katika utumishi wetu, maana ndiye anayejua vita yetu ikoje, kuna vita gani mbele, shetani amepanga nini. Yeye ndiye anaweza akatujulisha hayo. Amen. Amen.